Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, tukiwa katika kipindi chetu Fi Dhilali Aya, chini ya kivuli cha aya, na aya ya leo itakuwa ni aya ya 64 na itakuwa ni aya ya mwisho kwenye Suratun Naml, alafu twende kwenye aya nyinginezo biidhnillah katika zile tutakazojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamalizia akiwauliza hao Makureishi na wote ambao ni mulhidun, aidha wanaabudu visiokuwa Allah ama hata wale wanaokataa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anauliza tena,
Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas samaa wa man yarzuqukum minas samai wal ardi a ilahum ma'a Allah, a ilahum ma'a Allah. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Amman yabda'u al-khalq, nani aliyekuwa ni waheri? Hiyo miungu yenu, hiyo mijisanamu isiyofanya lolote ni bora? Amman yabda'u al-khalq, ama ni huyu anayebuni uumbaji, anayeanzisha kuumba, akaumba kisichokuwepo kabisa, akawa yeye ni wa kwanza kukitengeneza. Amman yabda'u al-khalq, ama aliye bora ni huyu mwenye kuanza kuumba, mbunifu, mwanzilishi, badiu samawati wal ard, thumma yu'iduhu, kisha Mwenyezi Mungu huyu mwenye kuumba kitu mwanzo, kitu hiki atakikifa akaweza kukiregesha tena vile vile kama vile alivyokiumba mwanzo. Hapa vile vile ni kuwakumbusha wale wapumbavu waliokuwa na akili ndogo, walioshangazwa na waliokufa wakawa wastaajabu na kuuliza, vipi hao waliokufa eti warudi wafufuliwe wawe vile vile? Kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeanza kuwaumba wao na hawapo ndiye anayeweza kuwaumba au kuwaregesha. Na siku zote kile cha kuanzwa huwa ni kigumu zaidi kuliko ambacho tayari kishaanzwa kufanywa kata kuregeshwa tena upya. Sasa ikiwa yeye ndiye aliyewaumba mwanzo, vipi ashindwe kuwaregesha kwa mara ya pili? Hivi miungu yenu ni bora ama Mungu aliye bora na aliye wa haki ni huyu aliyeumba yeye mwanzo vyote, thumma yu'idu, kisha kile alichokiumba akakiregesha baada ya kuwa hakipo. Waman yarzuqukum minas samai wal ard, na aliye bora ni huyu anayewapeni riziki nyinyi kutoka mbinguni na ardhini, yani akawa anawamiminia nyinyi riziki tofauti tofauti, riziki za watoto, riziki za akili, za elimu, za mali na riziki zote. A ilahum ma'a Allah, hivi yuko Mungu afaaye kuabudiwa pamoja na Mungu huyu mwenye uwezo wa kuyafanya yote haya? Basi ikiwa mwadai nyinyi kwamba na hao nao ni miungu, hatu burhanakum, leteni hoja zenu, leteni burhan zenu, na wao na wafanye kama vile anavyofanya Mwenyezi Mungu huyu anayefaa kuabudiwa peke yake wa haki. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kama nyinyi ni wa kweli kwenye kuabudu hiyo miungu munaodai kwamba na wao wanafaa kuabudiwa, basi tuelezeni, mutupe hoja zenu juu ya uwezo walionao wao unaofanana na uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenye kuyafanya yote haya.
Mwenyezi Mungu aliyeweza kuumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu aliyeweza kuwaleteni maji kutoka mbinguni yakaingia kwenye ardhi na kuwatolea mimea mukao ni chakula chenu nyinyi na wanyama. Mwenyezi Mungu aliyeweza kuifanya hii ardhi ikawa ni yenye kutulia na kubaki kuishi juu yake nyinyi, na majabali yakawa ndiyo nguzo ya kushikilia hii ardhi, na akajalia bahari ya tamu na bahari ya chumvi, katikati kuna hajiz, nyinyi hamuoni, lakini maji ya huku hayaharibu ya huku, wala ya huku hayaharibu ya huku. Mwenyezi Mungu ambaye ndiye pekee ambaye akiombwa na mwenye shida humkubalia dua na akamwondoshea madhara, na kuwajalieni nyinyi mukawa ndio viongozi na mukaichukua hii ardhi mukaiendesha. Mwenyezi Mungu ambaye ndiye huwaongozeni nyinyi katika hii ardhi munapopotea katika giza la bahari na la bara, na kuwaleteeni upepo ambao umebeba bishara ya mvua ambayo ndiyo asli ya riziki zenu. Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwanzo aliyeumba kila kitu na anayeweza kuviregesha vile alivyoviumba na kuwapeni nyinyi riziki kutoka mbinguni na ardhini. Nyinyi na nyinyi miungu yenu wayafanye kama haya aliyoyafanya Mungu huyu aliye wa haki, kama nyinyi ni wa kweli. Inatosha kwa wale wote wenye akili zao kufahamu la ilaha illa Allah, hakuna afaye kuabudiwa isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا.